Mahakama Kuu imesitisha kwa muda utekelezwaji wa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu humu nchini. Uamuzi huu wa Jaji Chacha Mwita ukitoa fursa kusikilizwa kwa kesi iliyowasilishwa mahakamani na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KHRC. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, kesi hii imepiga breki mfumo uliokosolewa pakubwa na Wakenya.
Uamuzi wa Mahakama Kuu wa kusitisha mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya juu japo kwa muda ni kizingiti cha punde zaidi katika utekelezwaji wa mfumo huo ulioshutumiwa pakubwa na wadau wa elimu. Tume ya Haki za Kibinadamu ya KHRC na walalamishi wengine waliitaka mahakama kuingilia kati mwaka jana ili kukomesha serikali kutekeleza mfumo walioutaja kuwa wenye ubaguzi, usioeleweka na wenye gharama kubwa. Ni mfumo uliowawekea wanafunzi kwenye daraja tano za ufadhili kwenye hatua iliyoibua mkanganyiko mkubwa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu.
We shall also submit a petition to the court and to the parliament to challenge the implementation for this model, because where we are, we are seeing this committee.
Ni malalamishi ambayo yalisababisha maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu huku serikali ikilazimika kufanya vikao kujieleza.
This new model recognizes that a course in medicine costs 600,000 to train. A course in education costs 180,000 to train. And therefore, for a student doing medicine, Government of Kenya gives more for the student doing medicine.
Malalamiko hayo yakiifanya serikali kuunda kamati ya watu 129 kukagua mfumo huu. Na sasa Mahakama Kuu imesitisha kwa muda utekelezwaji ikisubiri kusikilizwa kwa kesi hiyo mwezi Disemba mwaka huu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.